Sasa ninyi, huyu ndio kijana wenu huyu, simama hapa kwanza. Alafu huyu ndio binti yenu ninyi. Sawa jamani, hawa wakaja wakaoana. Joeni hapa na wewe njoo hapa mama. Hapa. Sasa baada ya kuoana hawa wametengeneza linki na hawa na linki na hawa. Kuna kauli moja huwa ni maarufu sana katika nchi hii ya Tanzania, inasema ya kwamba watoto wa kike wanajali wazazi. Nimeelewa vizuri ama vibaya? Okay. Wanajali nani? Wazazi. Wakati hawa wanapofunga ndoa, ni upande upi kati ya huu upande wa bibi harusi na upande wa bwana harusi ambao huwa wana hofu sana hapa wanapofunga ndoa hawa? Ni upande wa bwana harusi ama wa bibi harusi? Wazazi wa bibi harusi na jamii kwa ujumla wanaelewa hivi, watoto wa kike wengi wanajali. Sasa hawa wakati wanaona pressure wanaipata wapi hawa? Wanao na walio na pressure ni upande wa bwana, kwa sababu mifereji ya aina fulani inaenda kukatika, hofu. Tulikuwa tunaenda pale nyumbani, sasa tunaweza kukutana na vikwazo. Nasema tu mawazo ya upande wa aha. Kwa hiyo mwisho wanaishia kusema watoto wa kike wanajali wazazi ama kwao. Na nisikilizeni vizuri, si kweli, si kweli. Ukweli ni huu, watoto wengi wa kike ni wa binafsi. Mtakuja kunielewa, sikilizeni tumuelewe vizuri. Ikiwa huyu atajali wa kwao, likizo zote ni kwao, wajukuu ni kwao, mchele ni kwao. Saa hii huku ni mpando, wanaisoma namba. Unanisikia vizuri? Kama huyu si mbinafsi, likizo nyingine wajukuu wataenda, mchele mwingine nao utaenda. Kama hawawezi kwenda huku, basi sio kwamba wanapenda wazazi, ila ni wa binafsi. Ama unisikize vizuri, kwa sababu huyu hajadondoka, ana wazazi. Kama huyu amesahau, anakumbukaje kwenda huku? Huyu mama kama yupo hapa, sasa atamkumbusha, mbona nyumbani kule hatuendi? Si atatuma wajukuu waende wasalimie nani? Kwa nini hawezi fanya? Kisingizio kiko wapi? Wanachofanya jamii hawaelewi kwamba watoto wengi wa kike ni wa binafsi, na hiyo ndio hofu ya upande wa bwana harusi wakati wa huduma ya ndoa, na ni mtihani mkubwa sana kwa wanawake walioolewa. Wanawezaje kuikumbatia familia ya mume wake kama familia ya kwao? Tutakuja kuona huko baadaye, kwa sababu hii ndio tatizo kubwa, na ndio maana wameambiwa, sikia e binti, wasahau watu wa nyumbani mwako. Ndipo tunasoma Zaburi ya 45 mstari wa 10. Hiki kinachosemwa ndicho hiki. Na wanaopalilia ubinafsi, natumia mfano wa hapa, wanaopalilia ubinafsi ni hawa, kwa sababu huyu analeta vitenge, wanaleta sukari, walipangua mabati wakaweka yale yenye migongo mipana, wakaja wakaweka na tiles. Watoto wanakuja likizo mwezi wa 6, Watoto wanakuja likizo mwezi wa 12, hiki na kile, wala wamefika hamsha hamsha za kutosha huku. Hawa kama sio wa binafsi watamvuta shati binti yao, watamuuliza hivi, binti yetu, haya unayofanya huku ndio unafanya na kule? Mwezi wa sita uleta wajukuu kwetu, mwezi wa 12 ukawaleta. Ni jambo jema. Kwenu ukweni wanaendaga mwezi upi? Hawa ndio wanaweza kurekebisha tabia. Kama hawa wajukuu hawaendi kule kwa wazazi wenzangu, usiniletee wajukuu. Kama hii hela mnanitumia kila mwezi, kula hamtumi, sitaki hela zenu. Ni mpaka hawa wawe waongofu. Hawa hawawezi kushabikia watoto hakika wanajali wazazi wakati wazazi wenzao wanalia, halafu Mungu aseme ni kweli. Hajawahi kuwa na upendeleo Mungu. Wazazi wote mlio na watoto walio katika ndoa, usipuuzie ikiwa wazazi wenzako kule wanalia na wewe unafurahia ubinafsi, haiwezekani kuokolewa kwako mzazi.